Sasa nimeanza kuamini maneno ya Zumba. Wazungu wanahusika kwa asilimia kubwa sana juu ya upoteaji wa huu mzigo.
Kwa nini unasema hivyo? Na ni kipi kimekupa hiyo picha?
Nilienda leo kwa ndugu yake Zungu na kutaka kuonana naye kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo, lakini cha ajabu Zungu hayupo.
Hayupo? Ameenda wapi?
Kwa maelezo yake kwamba ameenda kijijini kwa ajili ya kupata matibabu ya kiasili, lakini ninavyoangalia hapa kuna jambo linatendeka, kuna ujanja tu hapa.
Unataka kuniambia kila kilichofanyika ni mpango wao wa awali ili litiki?
Ipo hivyo, na ametumia akili kubwa sana.
Hii itakuwa imekaaje? Na taarifa za dokta zinajieleza na hospitali imempeleka nini?
Madam, yote haya yanawezekana. Kama unakumbuka, katika chumba cha vipimo aliingia Zungu pamoja na dokta. Vipi kama alitumia muda huo huo kuongea na dokta?
Mwasi, kuna kazi ya ziada inahitajika uifanye haraka sana. Tena kama itawezekana, basi unapaswa uifanye leo leo.
Kazi ipi hiyo mkuu?
Namba ya Zumba tulionayo haipo WhatsApp. Hivyo nimeshindwa kufanya kile ambacho tulichofikiria kukifanya.
Ni sawa, lakini bado hujaniambia ni kazi gani hiyo unatakiwa kuifanya leo.
Vizuri. Unapaswa ufanye mpango wa kuonana na Zumba au kuwasiliana naye ili tuangalie namna gani unaweza kupata namba anayotumia WhatsApp. Hii itaturahisishia kufanya kile alichoshauri Dore.
Ni sawa, lakini naona kama kuna ugumu sana kuifanya hiyo kazi. Na vipi kama nitafanikiwa kupata namba yake na tukamtumia hizo picha? Huoni kama atahisi mimi nahusika kwenye hili?
Ipo hivyo. Ila sidhani kama itakuwa ina madhara kwa sasa. Kwa sababu kumbuka kwamba hii ndio final. Kama tutafeli hapa, basi patakuwa hakuna namna nyingine ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hata kama hakifahamu, sidhani kama patakuwa kuna shida yoyote.
Sawa. Na vipi, una njia yoyote au wazo la kufanikisha kupata hii namba?
Ipo. Tena ni rahisi mno sana.
Sawa basi.
Nakujua vizuri na kuna jambo najua unalijua
Wani?
juu ya mzigo uliopotea. Najua unajua kila kitu, na kwa taarifa yako kuna mtu alikuona ukiwa unachimba. Umechimba na ukabeba mzigo ukaondoka nao. Sasa mimi nataka nikupe tu msaada kabla madamu hajakupa adhabu. Jeba, haina haja ya kushtuka. Mimi nataka nikusaidie kabla taarifa hazijamfikia madam. Hebu niambie ukweli. Kwa nini umeamua kuuchimbua ule mzigo na kuondoka nao na kwenda kuuficha?
Sio mimi.
Sio wewe? Wakati aliokuona amedai kabisa ni wewe ulienda kuuchimbua ule mzigo. Hivi huoni kama kifo chako kipo karibu? Hebu niambie ukweli Jeba.
Zumba?
Lakini ninapotoka hapa, safari ni moja kwa moja mpaka kwa Sengo kwenda kumwambia unahusika kwa 100% kufukua mzigo na kuwageuka wenzako. Na ushahidi wa picha ukiwa wewe na Juma. Vipi, unaionaje?
Naitwa Zumba. Sikubali kuchafuliwa hata sekunde moja, na yeyote atakayetaka kuniharibia mpango wangu basi atafunikwa na kifusi baada ya mauti.
Kuna taarifa ya msiba ambayo imetoka huko mtaani kuhusu mpenzi wako yule Hanifa. Una taarifa yoyote ile?
Sina.
Ni sawa, ila taarifa ambazo zinaenea huko mtaani ni kwamba wewe ndio unahusika na mauaji yake, kwa sababu kuna mtu alikuona ukiwa unatokea kwenye chumba chake ukiwa unakimbia. Ipo hivyo, ila tuachane nayo. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Nani huyo ambaye amesema mimi ameniona nikitoka kwa Hanifa?
Kuna shida?
Una uhakika na Jeba?
Njia nilotumia kumpeleleza na alichokisema kina ukweli wa 100%.
Sina uhakika na taarifa za Jeba, na sidhani kama Zumba anaweza kufanya hivyo, kwani ni mtu pekee aliyekuwa anaonyesha juhudi kwa kufanya kazi kwa nguvu ili kufanikiwa.
Madam, binadamu hubadilika na hubadilishwa na vitu vingi sana: tamaa, haraka ya maisha au watu wanaowazunguka.
Ulitaka kumaanisha nini labda kwenye hoja yako?
Acha kutuamini sana, kwa sababu sisi wenyewe tuko hapa katika kutafuta pesa. Kwa hiyo huwezi kujua lengo la mtu kwa kumwangalia usoni tu.
Sawa. Je, tunafanyaje ili kumwadhibu ikiwa taarifa pekee ya Jeba haitoshi kutuhakikishia, au kumpa taarifa Zumba?
Sawa, acha tujipe muda, ila pia tuendelee kuchunguza.
Umeona kilichotokea. Kupiga picha wakati tunachukua mzigo. Sasa muda wote kuanzia sasa hizi picha zinaweza zikamfikia Sengo au madam.
Kwa hiyo afanyaje?
Hapa la kufanya ni moja tu. Unapaswa au unatakiwa kukimbia, au kwa Kiswahili fasaha unatakiwa uhame mji, maana lolote lile linaweza kukutokea. Mimi nitakupatia pesa kidogo kwa ajili ya maandalizi ya safari yako, sawa?
Sawa.
Na kuanzia hapo tunapoongea, haupaswi tena kurudi nyumbani kwako. Fanya mpango leo ulale gesti na kesho mapema tu uanze safari, au kama utakuwa unaweza, kuna gari za usiku.
Vipi Swaiba? Mbona umeshtuka baada ya kuniona?
Umejuaje kama niko hapa? Maana sijai kabisa kukupa taarifa kama sasa hivi naishi hapa.
Naitwa Mwasi. Huwa nikiamua jambo langu ni ndani ya siku moja tu au lisaa nimeshakamilisha data zangu.
Na jambo lolote liko nyuma yako limejificha? Au una shida gani na mimi?
Wala hujakosea. Ni kweli nina mpango upo nyuma yangu, na mpango wangu ni juu ya hilo begi. Najua umebeba nguo na vitu vingine vya kawaida, lakini ninachohitaji kutoka kwako ni mzigo wa picha ulizotumiwa WhatsApp.
Bado sijakuelewa. Nini unamaanisha?
Ingekuwa hujanielewa usingeshtuka, ila umenielewa vizuri sana. Unajifanya mgumu wa kuelewa, ila utanielewa tu. Naitwa Mwasi.
Wananiita Mwasi, sina wasi, ongela pisi, acha kudisi. Wananiita nani? Sema tena. Yani mimi ni nani? Sema tena. Wananiita Mwasi. Sema tena. Yani mimi ni nani? Sema tena. Wananiita Mwasi, sina wasi, ongela pisi, acha kudisi. Wananiita nani? Sema tena. Yani mimi ni nani? Sema tena. Wananiita Mwasi. Sema tena. Yani mimi ni nani? Sema tena.